Wewe ni mke wangu kabisa. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako na sina mpango wa kuongeza mke mwingine. Aliposikia maneno hayo mke wangu akashtuka kidogo, kisha akasema, kuna nini mume wangu hadi unaniambia maneno hayo? Nami ilibidi nijikaze na kwa kuanza kumweleza, kwa sababu ni ngumu kidogo kuanza tu kumwambia mtu maneno ambayo haamini alikuwa ameniambia. Licha ya kwamba tumeoana tuna muda mrefu, lakini nilikuwa sijamwambia hilo jambo. Mke wangu nilimwambia, tangu tumeanza kuishi kama mke na mume, umekuwa ukinipa raha na furaha kubwa tukiwa kwenye tendo la ndoa. Kwa hilo nakushukuru sana mke wangu. Lakini kuna eneo moja, kama ungekuwa unalifanya hilo, basi ungekuwa unanipa raha na furaha kubwa zaidi. Nilimuona mke wangu kama hanielewi hivi. Akaniuliza, una maana gani baba Bakili? Naona kama sijakuelewa. Mke wangu, nitafurahi sana kama wakati tunafanya tendo la ndoa, nikiwa nataka kumaliza, nitakuwa nakwambia, halafu wewe unaweka kinywa wazi mpaka nafika mwisho kabisa. Mke wangu alicheka mno, tena mno. Sikujua kama angelipokea neno langu kwa kicheko kile. Nilijua angewaka na kuniuliza nimetoa wapi yale mambo. Akasema, sasa baba Bakili, hilo ndilo umekaa nalo miaka yote hii jamani. Si ungeniambia tangu siku ya kwanza? Mimi ni mkeo bwana. Hilo tu nitalifanya, lakini ukiona nimekosea utanielekeza vizuri. Nilimshukuru sana mke wangu kwa kunielewa. Nikamwambia, wewe ndiyo mke mwema niliyepewa na Mungu. Akacheka na kunifanya na mimi nicheke. Tulicheka wote, na kwa mara nyingine, ukiacha wakati wa ujana na uchumba, nilimkumbatia mke wangu tena. Tulikuwa tumesimama. Basi usiku tukiwa tumelala, tulianza kuhamasishana. Mwishowe ilifika mahali tukawa tunaelekea kwenye kufanya tendo. Nilimwambia mke wangu akaniletee maji, nina kiu. Alipotoka chumbani, mimi nikaenda kufungua draw kabatini. Nilichota dawa kidogo sana na kuinyunyuzia mle mle kwenye draw. Wakati nanyunyuzia ile dawa, nilinuia kuwa nataka nipate shilingi 100,000 kamili. Mke wangu alirudi na maji nikanywa. Sasa tukiwa kwenye tendo, ilifika mahali nimwambia kuwa nakaribia kumaliza. Akafungua kinywa ili kikae wazi kama nilivyomwelekeza. Nilimwangalia nikiamini nitaona noti nyekundu, noti za shilingi 10,000 10,000 zikiingia kichwani mwake, na baadaye nitakwenda kuziona kule kwenye draw la kabati. Kufumba na kufumbua, wakati kinywa cha mke wangu kiko wazi, badala ya kuona noti nyekundu, niliona joka kubwa sana likiingia kinywani mwake.